Sawa, mimi nimekuelewa. Na usijali, nipo tayari kukusaidia katika hili. Ila kwa sharti moja tu. Unisaidie na mimi kumpata Ratina.
Sawa.
Basi sawa, mimi nikusogeze mbele, alafu tutawasiliana zaidi.
Mr. Shah, vipi habari za huko bana, mambo yanaendaje? Lakini
Mishi bwana, kama kawaida. Hakuchi kuna kucha, hali yetu ndio kama ile. Labda tu mwenzangu nieleze kwamba ndani ya siku mbili hizi ambazo tumepoteana una lipi jipya?
mapya yapo mengi, lakini kikubwa ni kuhusiana na yule adui yetu nambari moja. Wewe unajua kabisa usiku na mchana tulali kwa ajili yake, lakini kikubwa ni kwamba sasa hivi atakuwa ameingia cha kike, kwa sababu kuna mpango nimemtengenezea. Baada ya mke wake kutoroka, kuna mpango nataka niutengeneze. Ule mpango ni kwamba yule mwanamke ionekane kwamba alikuja kukopa pesa kwenye kampuni yetu na dhamana ikiwa ni kampuni yao. Kwa hiyo na uhakika kama hii game plan itakwenda vizuri, nataka nimtengenezee kesi ya utakatishaji wa pesa. Ikifanikiwa hilo, ina maana ile kampuni mwisho wa siku itakuja kuwa ya kwetu. Ni mtego ambao hawezi kuruka, na imani kabisa, kwa sababu jinsi nilivyoisuka mipango yangu, naamini safari hii Kipara lazima aingie cha kike.
Ndugu yangu, kwa plani mimi nakukubali. Wewe ni bingwa mzuri sana wa kutega na kutegua, kuwasha na kuzima. Lakini unatakiwa ukumbuke kitu kimoja. Unajua kwamba unayemtega na yeye pia anajua kutega. Naongea nikimaanisha kwamba yule kijana naye sio mtoto mdogo. Hawezi kufanya maamuzi makubwa namna ile kama hajiamini. Yaani wanakuambia kwamba unajihakikisha ndio ujitokeze. Kwa maana kwamba unaweza ukasema unachokifanya kumbe ameshakijua. Kwa hiyo angalia kwamba huenda unapomtega naye kishatega zaidi. Unajichukuliaje kwa hilo?
Kuhusu game plan ya Kipara, akili yake iko kwenye mkono wangu bro. Mr. Shah, amini kwamba mimi ninachokifanya ni kitu sahihi na nimefanya mahesabu ya muda mrefu sana kwamba kwa jinsi nilivyokuwa nime survive kwa muda wote wa kupambania hii hali, na uhakika Kipara hawezi kunisumbua lolote, lazima ataingia kwenye mikono yangu.
Sawa? Ndugu yangu, mimi nakukubali. Wewe ni mtu wa plani na mara nyingi huahidi uongo. Ukisema ninafanya unafanya, hujaribu. Hebu tuangalie na hilo kwamba linakwendaje labda.
Ni sawa, nakubali, kwa sababu siku zote ukifanya jambo jema lazima watu watakusifu, lakini pia imani kwamba hii kazi lazima tuifanikishe. Vipi kuhusu habari za Zungu? Simuoni na muda sasa. Mara ya mwisho nilikuja kwako sijamuona Zungu. Sielewi kuna nini, labda kitakuwa kimetokea hapa katikati. Unajua yule ni kiungo.
Zungu alitoka kidogo. Alienda Dodoma. Kuna mzigo fulani aliupeleka. Lakini ndani ya siku hizi mbili atarudi.
Siku hizi ni mzigo gani huo ambao unapeleka mimi sifahamu, au siku hizi tumeanza mambo ya kuzungukana?
Hapana ndugu yangu, tusifike huko. Wakuficha wewe tena, wewe. Ni mambo ya kawaida tu ya kiofisi, unakuta ni vingi tushaongea. Kwa hiyo lilikuwa la ghafla tu akaondoka akaenda nalo. Lakini swala kusema kwamba eti kitu cha ndani ya ofisi nikufiche wewe kama wewe. Mbele yako natamka tena. Nasemaje? Nasemaje? Kifo chako kifo changu, zuri lako zuri langu. Huwezi kuamini.
Nakuamini sana Mr. Shah, Na naamini hujawahi kuniangusha hata mara moja. Isije katokea tena game ikabadilika. Nadhani mpaka hapo mimi sina la ziada.
Bora hata nilivyokuona. Hivi wewe kilikuwasha nini ile siku hadi kuniingilia kwenye mingo zangu?
Hivi wewe kaka unajielewa kweli wewe? Mimi ulivyonisimamisha hapa barabarani kadhani labda unataka kuniomba msamaha, maana siku ile ulinikolomea. Narudia tena ulinikolomea we kaka. Hapo nilikuwa nakutafuta mimi mwenyewe. Yaani nilikuwa nakutafuta sana. Alafu sasa sikia. Kwenye nyumba za watu ulikuwa unafanya nini kama sio uwizi wenyewe ule? Alafu kanijibu eti naangalia. Unaangalia kwani hamna sehemu ya kuangalia? Mpaka ukaenda kuangalia kwenye nyumba za watu. Alafu nipishe nipite hapo. Maana hii barabara sio ya kwako wewe, hujatengeneza wewe wala na babako. Yaani babako mwenyewe sijui kama amechangia hata mia yake kutengeneza hii barabara.
Yaani mimi naongea kistaarabu afu unanipandishia sauti. Kumbe unijue. Nisikilize nikwambie. Mwanaume anapoongea unatakiwa sauti yako iwe ya chini, sio unabwabwaja tu mshamba wewe. Hapo sikia.
Nyie. Kwa nini mnakabana kabana? Shida nini?
Sikia nikwambie. Hii kesi haikuhusu. Kwa hiyo usiniingilie.
Naingilia kesi sio nihusu kivipi wakati huo ni ndugu yangu?
Afu wewe nisikilize kwa makini. Siku nyingine ukiingilia mambo yangu yasiokuhusu, takutoa meno yako ya sebuleni. Mshangazi wewe.
Pole.
Asante.
Kwani nimekuumiza sana?
Ndio, umeniumiza.
Pole. Tuondoke.
Nikisema nilaumu takufuru.
Dada Latina, vipi hali yako dada?
Yaani leo nimeamka tumbo linaniumauma tu, yaani hata sielewi.
Pole sana dada. Na hapa tupo kwenye mchakato wa wewe kufanyiwa matibabu, nadhani unalielewa hilo. Ila sasa dada, hapa hivi mimi nimekuja na mchongo. Kuna kitu nataka tukifanye, na ukituliza akili yako vizuri, tunaweza tukalifanikisha hili jambo. Iko hivi.
Kuanzia sasa hivi. Akija kujaa tu, sisi tunapiga shuti moja kwa moja.
Sawa, nakuachia mtengeneza game. Mimi yangu macho. Lakini sasa inatakiwa tuwe makini sana kwa sababu huyu mtu namfahamu. Yaani takiwa asijue A to Z. Yaani silencer killer, sijui unanielewa.
Hapo safi sasa.
We naye sasa kwa nini unapenda kujizalisha kwa wauni hivyo?
Sio kama nanizailisha. Ila yule mkaka leo alichonifanyia. Yaani leo nimekoma. Leo narudia, leo nimekoma. Ile inavyoonekana yupo pamoja na sisi kwenye hiyo mishi tunayoifuatilia.
Mbona unasema hivyo? Sijakuelewa.
Kuna siku nilienda nyumbani kwa kina Atieno nikamkuta anachungulia. Na ninavyohisi anawafuatilia wakina Mpinga. Ila sijajua hiyo misheni katumwa na nani. Kwa mimi ninavyojua hiyo misheni tunaifanya sisi tu. Sasa sijajua huyo mkaka katukia wapi tena.
Mimi naona hizi taarifa nimfikishie bosi ili tupate uhakika kama yupo na sisi au hayuko na sisi.
Sawa. Fanya hivyo basi, mpelekee bosi taarifa. Maana leo alivyonikolomea, siku nyingine utakuta nimepasua. Bora nikaozee jela huko.
Usijali. Basi wewe nenda, alafu mimi naenda kuongea na bosi.
Sawa. Ngoja mimi niende nyumbani. Ili utanijulisha kitakachojiri.
Sawa.
Ngosha,
Niambie ndugu yangu.
vipi kuhusu ule mchakato wa kazi ulioniambia? Maana naona umekaa muda mrefu kimya, au ulikuwa unanienjoy ndugu yangu? Maana naona umekaa muda mrefu hujanidokezea na kuniambia chochote kuhusu hiyo kazi, sasa hivi panaendeleaje? Maana nakuwa na shauku nayo kweli kweli.
Usijali. Maana mara mwisho mimi kuongea na jamaa aliniambia muda wote anaweza akaniambia uende. Kwa hiyo wewe cha kufanya hapo ungejaribu kubadilisha basi huo muonekano wako tu. Kanunua nguo, ukanyoa hizo ndevu, maana mindevu yenyewe imekaa hivi kweli. Hata hizo nywele zenyewe basi ukazirekebisha rekebisha kidogo. Sio kwa muonekano huu unaingia kwenye nyumba ya mtu unaonekana kama mwizi. Inatakiwa unafika hata kwenye nyumba ya mtu ndugu yangu unakuwa na muonekano. Kwa hiyo jaribu kubadilisha muonekano.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kama hizi ndevu mimi nitatoa, nitanyoa. Kwa hiyo lakini sasa hilo swala la kusema kununua nguo, Ngosha, nadhani unajua hali yangu ilivyo, na kama nilivyokuambia najikusanya kuhusu mke wangu kwenda hospitali. Kwa hiyo yani ikitokea issue ambayo unaweza kutumia pesa nyingi, yani inaniwia yani ugumu sana. Maana nguo ukisema shati yenyewe tu peke yake unaweza kuta shilingi 10,000 au hata za mtumba zinafaa.
Ya. Kuhusu swala la mavazi ndugu yangu, sio kila kazi lazima yani uvae muonekano eti wa kusema kwamba uonekane. Hapana. Kikubwa tu ni kwamba hivi utafute vinguo nguo artisti vinakubadilisha muonekano. Sio lazima eti uende kutoa gharama sana eti usijui sijui gharama huko sijui nini. Hapana. Kikubwa tu badilisha tu muonekano ndugu yangu. Kingine ni kwamba ndugu yangu, kama unaona hali yako ipo vibaya sana, kuhusu swala la mavazi usijali. Utafanya kitu kimoja. Utafanya kazi mwezi wako wa kwanza.
Ukishafanya kazi mwezi wako wa kwanza utanirudishia hela yangu. Mimi nitakurekebishia mazingira yote, nitakupatia hela, utaenda kunyoa, utanunua hizo nguo. Ila kikubwa tu ni kwamba usinisahau.
Kwa hilo ndugu yangu nitashukuru sana kwa hilo ambalo unataka kunisaidia. Kama umeamua kujitolea hela yako ili mimi niweze kupata kazi, siwezi kukusahau. Ngosha, siwezi kukusahau abadan. Na Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia moyo huo huo. Maana kwa kitu unachonifanyia hata sikuzania kama unaweza kunifanyia kitu kama hicho. Nashukuru sana ndugu yangu.
Sijali ndugu yangu. Pamoja sana.
Sawa kaka.
Upoteaji. Haya tangu lini? Maana leo imekuwa kama surprise fulani mmenifanyia.
Mimi leo ndo nimefika nyumbani, ila nikaona nipumzike, then ningekuja nyumbani.
Nzuri, karibu sana, tupo sisi.
Baba, mimi naenda ndani.
Haya ndugu yangu, kulikoni tena? Mtoto amerudi hata kuniambia au amechukua ile mambo ya zamani ya kusema kwamba mtoto anapokuja ukiambia watu labda kutakuwa na
Bwana, umeanza mambo yako. Ni kwamba kama binti mwenyewe alivyokuwa amekuelezea ni kwamba amekuja leo na mimi nilikuwa na mpango wa kumleta huko akaonana na ndugu zake kina Zungu, kina Kingu, lakini wewe umewahi, sio mbaya. Unajua tena ubobo mtamu ni ukoko wa juu. Kwa hiyo umepata bahati ya kuwahi, kwa hiyo sio vibaya. Itakuwa ni inshallah Mungu akubariki zaidi. Umekutana na binti yetu, kashakuwa huyu.
mambo yanakwenda vizuri, alafu hilo bwana sio kachukulia vibaya, hilo ni utani wetu, sidhani kwamba unaweza ukanifikia vibaya namna hiyo.
Naelewa. Nadhani hapa tutaweza kuongea yale mambo yetu kwa sababu mtoto si unajua tena yuko ndani kule na anaweza akaja akasikia, akaja akawa ni tafrani. Kwa hiyo tutapanga muda wa mimi na wewe kukutana na kuweza kuliongelea jambo hili kwa undani zaidi.
Ndugu yangu unakuwa kama tunatumia akili sare, kwa sababu yani nilikuwa nataka kwenda huko huko.
Hiyo ni sawa kabisa.
Lakini kwenye mwenendo kuna kitu kingine tofauti ambacho umeshakiona kwamba kina dalili aidha ya kabla hatujaanza kazi, yani kwamba uwezekano au ushindikano kuna.
Kwa sasa hivi kama nilivyokuwa nimekuambia hatuwezi kuongelea lolote kwa sababu najua madhara yake. Binti yuko ndani, kwa hiyo hatutaweza kuongea lolote, ila tutapanga muda, tutakutana, tutaweka mambo yetu sawa.
Basi asante. Ndugu yangu,